Alexander TV for professional update.
Eu te gosto maning, você malierengo. Eu te gosto ma Alexandre TV malierengo. Mama ye ye. Wa we we we. Ya, ni pamoja sana na Alexander TV, TV Uhakika TV Show. Ni sauti ya La Pulga Speed Booster, CEO wa Arc-en-Ciel. Nataka niwaambie kwamba tarehe 21 mwezi huu wa 10 mwaka 2023 tumeandaa show Arc-en-Ciel kwa kushirikiana na baadhi ya wasanii wa kizazi kipya ndani ya Youth Center D1. Karibuni nyote wapendwa wa mziki mzuri, wapendwa wa live, wapendwa wa bongo flavor, wapendwa wa hip hop. Sana sana karibuni, tunawapenda sana na tunawasubiria sana kwa hamu. Tiketi zetu, tuna tiketi za aina tatu. Kuna tiketi ya kwanza ni nomo ya shilingi 10,000, ndani yake kuna kinywaji pamoja na chakula Miss Girl. Lakini pia kuna VIP ya shilingi 60,000, meza moja ya watu wanne ambayo itakuwa pia na kinywaji na Miss Girl. Lakini kuna meza moja ya 100,000 ya watu watano, pia itasindikizwa na kinywaji na Miss Girl. Huku ukipata burudani ya kila aina, kuna live bands, kuna playback, lakini pia kuna sequencer na mambo kadha wa kadha. Sana sana na Alexander TV La Pulga.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi wa mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed CWC on microphone. Nataraji kwamba nyinyi wote ni wazima, mko sawa kabisa. Na leo ni siku ambayo ilikuwa nasubiriwa sana. Na leo tunakwenda kufanya exclusive na Sister Sango na Raton. Natamani kwamba wote ni wazima na mko sawa kabisa. Unyama unakuwa ni mwingi sana kutokea Alexander TV kabisa. Kama kawaida tunazidi kwenda kuendeleza exclusive tamu kama hii hapa. Bro, mambo vipi?
Fresh brother.
Uko poa?
Sana.
Mzima?
Mzima.
Sister vipi?
Niko sawa.
Uko poa?
Mm.
Sister Sango.
Mm.
Oh, okay, mara nyingine tena. Sister bado anacheka cheka. Okay, pengine tuanze Aratoni na kukuta maomboi afu unatumia hembe. Iko vipi msanii mkubwa?
Vitu vya kawaida, unajua kwamba mambo ya muziki na mambo ya nyumbani ni viwili tofauti bwana. Kama tupo kwenye muziki kuna maisha mengine. Kwa hiyo yeah, mambo ya muziki na branding ni huko huko kwenye muziki.
Okay.
Kwa hiyo tukishafika nyumbani maisha inatakiwa tuyaweke kawaida tu.
Okay.
Yes.
Pengine labda watu wakafikiri kwamba msanii mkubwa kama wewe ama msanii kama wewe huwezi ukatumia embe, unaweza ukawaambia lipi wenyewe ambao wanakufuatilia?
Lazima niile kwa sababu mna tumbo brother. Yeah. Kwa hiyo mtu kuwa msanii ndio isiyo sababu ya kutaka kuacha kitu, kutumia kitu ambacho unakitaka, hapana. Kwa hiyo jina tu ni usanii, lakini watambue kwamba tuna tumbo pia, kwa tuna mdomo pia unahitaji kitu.
Okay.
Kwa hiyo mimi sina allergy na embe. Kwa hiyo inatakiwa nile kwa sababu ni kitu ambacho nachokitaka.
Okay.
Yes.
Pengine embe ikawa ni mojawapo wa tunda ambazo waga unazipenda hapa duniani au vipi?
Napendaga sana. Ndio maana naitumia.
Okay.
Yeah.
Pengine wale ambao watumiagi embe unaweza ukaambia nini na ladha yake ya embe iko vipi? Alafu hiyo bado ni mbichi, alafu na unamalizia na ladha na embe ambayo imeiva.
Hamna bana, kwa kila mtu waga na mtu kila mmoja waga anapendaga kile kitu anachokitaka. Kwa hiyo hapo ambao kama mimi kuna mboga ambazo waga sizitumia.
Okay.
Yeah. Hata mtu azitape namna gani, kwa hiyo siwezi nikazitumia blaza. Kwa hiyo iko hivyo tu ya.
Okay.
Akiwa amekitaka fresh, kama kwa kitaki basi hatuwezi tukalazimisha.
Okay.
Yeah.
Sawa, nadhani kwamba watu wamekusikia na wamekuelewa. Okay. Pengine labda tuende kwa Sister Sango. Sister Sango, kazi zinaendaje?
Ziko sawa.
Ziko poa?
Mm.
Una lipi la kuambia mashabiki zako?
Nawapenda na nahitaji wani support.
Okay. Kama mnavyosikia kabisa, Sister Sango anawapenda mashabiki zake na anaomba support, msimtupilie. Okay, twende na Mr. Araton. So kazi zinaendaje mwanangu?
Namshukuru Mungu, dua sana, kazi zinaenda kama zinavyotakiwa. Yes.
Okay.
Yeah.
Okay, twende kwenye pointi, tusio warefu sana, tuvae suruali, tuvae kaptula au sio? Okay, unyama unakuwa ni mwingi sana au sio? Hey, hii ni vibe kali ambayo ipo kabisa kwenye exclusive ya Kibabe na Alex LK, nikiendeleza exclusive kama hii. Okay, tuingie kwenye pointi. Kuna watu ambao wana drop comment kuwa Sister Sango ni mtu ambaye ana sauti nzuri na anaimba vizuri. Pengine sauti yake inaelekea kuwa msanii mkubwa kama Uba na wengineo. Na kwa nini msimtoe kwenye gospel Na mumweke kwenye nyimbo za kawaida tu kama hizi zetu za ulimwengu, ama mkampeleka kwenye nani lebo ya After All Brand?
Unajua kwamba wewe bado ni mtoto sawa, na kusema kwamba kumpeleka kwenye mziki wa kawaida haijawa tatizo, bali tupige hesabu na tutumie akili zetu kule atakapoenda katika lebo atafanya mziki gani, kwa sababu bado ni umri wake ni mdogo.
Okay. Okay.
Mtoto kama huyo hapa hawezi kwenda kuimba mapenzi. Eti kwamba mfano niimbe naye nyimbo mimi nionekane kama mpenzi wake, yeye kama mpenzi wangu, ni comedy.
Okay.
Kwa hiyo huyu kama huyu hawezi kafanya mziki wa matusi. Ni vitu viwili ambavyo havipo sawa. Na tunapoelekea mziki wetu hapa wenyewe unauelewa, ni kasheshe kubwa sana, bali afanye mziki wake tu wa gospel, kwa sababu gospel kuna nyimbo ambazo anazifanya na zinaelimisha pia. Yes, akitaka kuimba za maisha sawa. Kwa kusema kwa kumpeleka kwenye mziki wa kawaida haijaa tatizo, na pia ni tatizo kwa sababu yupo chini ya wazazi.
Okay.
Na wazazi wake wote ni washika dini. Hata mimi pia siwezi nikapenda kwa kipindi hiki, kwa umri wake ule aimbe mziki wa kawaida, hapana.
Yeah.
Laiti kama angekuwa ni mtu tayari ashaanza kujitegemea, ni mtu ambaye ameshajielewa, au kesho kesho kutwa anaweza akaolewa.
Okay.
Hali ni maisha yake, kwa siwezi nikamforce, lakini bado yupo kwenye umri kama huu. Wanakuambiaga siku zote samaki kunjwa bado ni mbichi.
Okay.
Akishanyauka inakuwa ni tatizo kubwa.
Okay.
Kwa hiyo inatakiwa bado sisi tuanze kumfunda, bado ni mdogo. Kama jinsi alivyokuzwa na wazazi wake na alivyokuwa anafundishwa, awe na tabia njema, akuzwe kimaadili, kiutamaduni wetu kabisa.
Okay.
Maana sisi wote nyumbani, japo mimi naimba huyo muziki, lakini mimi ni mtu ambao sana napenda mambo ya dini.
Okay.
Hadi kwenye ibada za tuseme kwamba nani Jumatano, Jumamosi, waga na kushirikisha sana kwenye maombi, nashirikiana, maana sote tunaendaga kabisa kwenye ibada.
Okay.
Kwa na waga tunamuomba Mungu tu anisamehe kwa sababu nafanya kitu ambacho kipo tofauti yake. Ni kwa sababu tunatafuta tutonge, unaelewa?
Okay.
Yes. Lakini kwa dogo hapo yeye bado sana aimbe gospel, wazazi wake wamemsupport kwenye gospel. Pia anaweza kupata baraka za wazazi kutokana na kile kitu ambacho anachokifanya kimewafurahisha.
Okay. Yeah.
Ya kwao ni hivyo tu blaza.
Okay. Okay, mi nimekuelewa na nimekusikia kabisa. Pengine sisi wote tunatafuta riski na unaweza ukamtumikia Mungu na huku ukawa unaimba wimbo wako wa kawaida tu ambao hauna shida yoyote. Okay, ikatokea stage fulani ambao kuna msanii mwenzako akahitaji sister aende kuingiza vocal kule kwa sababu amependa sauti yake. Hiyo wewe unaweza ukaichukuliaje na akaja akakuomba uende naye studio ili sister aingize nani vocal mle ili kazi yake iende vizuri? Wewe unaweza ukazungumziaje hiyo swala?
Kuhusiana na mambo mimi siwezi nikakataa kwa sababu ni vitu vya kawaida kwao. Muimba gospel na mtu ambaye anaimba nyimbo za kawaida wanaweza kafanya collab.
Okay.
Kwa sababu nikiangalia kama miezi miezi hapo iliyopita, mimi waga ni mtu ambaye sana nafuatiliaga mitandao.
Okay.
Mimi katika gospel mtu ambaye waga nafuatiliaga sana ni watu hao wawili, Otto Chilambo na Good Luck.
Okay. Okay.
Nilikuja kuona kazi ya Otto Chilambo na Jux.
Okay.
Jux si anaimba nyimbo za kawaida na anaimba na mastaa wakubwa sana.
Right.
Nyimbo ambazo tena hazieleweki, lakini walitengeneza nyimbo na Horton Chilambo ya gospel na nyimbo ikaenda vizuri kabisa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo akihitaji mtu eti kwamba mimi nataka nifanye na Sister Sango ngoma ambayo mimi nataka nijue ngoma inalenga kitu gani au inamaanisha nini kwa umri wake na yeye mtu mzima, wakipeleka ile nyimbo mbele ya jamii itakuwa vipi?
Okay. Okay.
Yes. Kwa kufanya nyimbo kuna vipengele ambavyo wanatakiwa afanye ili mradi amtengenezee mtoto mazingira mazuri, pia na mashabiki wake wazidi kumsupport kila ambacho anachokifanya.
Okay. Okay.
Yes.
Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed C double C on microphone. Yes, tunazidi kuendeleza exclusive yetu ya kibabe kabisa. Unyama unakuwa ni mwingi kabisa. Kama unavyoona kabisa vipaji vinazidi kujitokeza siku baada ya siku. Yes, na Mungu kwanza. Hapa kwetu kuna vipaji vingi sana. Na siku baada ya siku kunazidi kujitokeza watu wengi. Yes, wanakuambia Mungu ndo mpango wa maisha yako yote. Tarajia Mungu ili upate vitu vingi na matunda yako utakwenda kuyavuna pasina hofu yoyote. Yes, tunazidi kusukuma exclusive yetu ya kibabe kama hii hapa. Okay, Mr. Ratoni, before sister alikuwa ni mtu gani? Yeah, ambapo alikuwa hajafikia kama hapa alipo.
Mimi nafikiri kwamba before na sasa hivi bado yupo vile vile, kwa sababu nahisi hajawa na muda mwingi kwenye game.
Okay.
Yes. Kwa ni ile tuseme tu ile nyimbo moja ambayo ameenda kuingiza studio na watu wamesikia na watu wamemkubali. Lakini tuseme kwamba bado life yake bado ni ile ile. Huyu hapa ni mtoto ambao ni mgonjwa.
Okay.
Yes, so waga na magonjwa yake ambao kidogo yanamsumbuaga sana. Yes.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo anaenda ni kama mwaka sasa hivi yuko sawa.
Okay.
Yuko sawa. Waga kuna muda mwingine ikifika stage waga yani anakauka tu damu pasipokuwa yani kwenye mazingira ambayo kidogo ni utatanishi.
Okay.
Lakini God ana bless sana maombi ya wazazi pia na yeye kujiweka katika Mungu, na Yesu kwamba kila kitu kinaenda kiko sawa.
Okay. Ah.
Na ndio maana nilikwambia kwamba hawezi kaimba muziki wa kidunia, ni ngumu sana kwa wazazi wake.
Okay. Kwa sababu Mungu anamsaidia.
Yes.
Okay, Sister Sango, pole sana kwa hichi ambacho anaongelea kakako ni kweli.
Ni ukweli.
Okay, pole sana. Oh, kama mnavyosikia kabisa, yes, Sister Sango ni kama hivyo alivyo kabisa. Life yake style ya before hapo kuja kuimba nyimbo hii ya baba, kuna vitu vingine ambavyo huaga vinamsumbua, ni ugonjwa wa kukaukiwa damu. Bwana, tumwombee Mungu aendelee kuishi salama siku baada ya siku. Yeah. Okay, Mr. Ratoni, neno moja basi la kushare na mashabiki wa Alexander TV. Tunakwenda kumaliza exclusive yetu.
Mimi kitu kimoja kwa nitakachokizungumza kwa wacha Mungu wote, Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Yes. Kwa wanangu wale wa kawaida nawaambia agachu, Mungu kwanza.
Okay.
Yes. Kwa Waislamu nawaambia asalamu alaikum. Kwa kitu kimoja kwamba naweza nikashukuru sana watu ambao mnazidi kufuatilia Alexander na muendelee hivyo hivyo pia, na watu ambao wanazidi kutusupport sisi wasanii. Ila kama hivyo dada yenu yuko mikononi mwenu sasa hivi au mdogo wenu.
Okay.
Yes. Kwa kikubwa kwamba tunahitaji support yenu ili mtoto afike mbali. Kama ni hivyo, ni mtu ambao waga anasumbuliwaga sana na magonjwa na nini, pia mnaweza mkafanyia kitu ambacho kinaweza kiko sawa kwa kumpushi au kwa kufanya maisha yake kidogo asiwe ni mtu mwenye stress na vitu vingine, aridhiki kwa kile kitu ambacho anachokifanya. Pia madada zetu ambao mnapenda gospel, mdogo wenu hapa nimeweka katika mikono yenu, msapoti, mumshikilie. Kama wepo kama kamchango nini, basi mnaweza mkamtazama na kumwangalia zaidi. Yes, hiyo inaweza kamependeza sana.
Okay.
Yeah.
Okay, Sister Sango, neno moja la kushare na mashabiki wako.
Mimi mashabiki nawapenda na nataka wazidi kunisapoti zaidi sana.
Okay. E bana, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na director Zege. Unyama unakuwa ni mwingi kabisa. Tumefikia kikomo kabisa exclusive yetu ya kibabe. Yes, kama unavyosikia kabisa, mambo mengi wanaomba support ndugu zetu ama ndugu yangu Sango. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Yes, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.